Tumsikilize siku ya leo kaipokeeje. Bwana, tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hebu sogea kidogo kwa sababu huyu mheshimiwa namfananisha. Na hapa hapo namfananisha na Mizengo Opida. Hebu tumsikilize siku ya leo naye kaipokeeje. Umeipokeje siku ya leo?
Mimi na furaha tu kwa sababu mdogo wangu tayari naye kashaingia kwenye majukumu ambayo tulikuwa tunategemea kwamba ataingia.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna cha kuongea zaidi ya kumwombea amani tu kwamba anapoenda kuishi na mkewe, kama alikuwa na michepuko chepuko aweke pembeni kwa sababu sasa hivi kashaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni jambo la furaha.
Ndio. Sawa sawa. Na sasa vipi kuhusu changamoto ambazo ulizokumbana nazo kwenye maandalizi au changamoto hakuna kabisa?
Ni za kawaida ambazo zipo kibinadamu zipo.
Ndio.
Zinapotokea changamoto basi mnajitahidi kuzirekebisha kusudi mambo mengine kwamba shetani kashindwa basi Mwenyezi Mungu akafanya kazi yake.
Sawa sawa. Bwana, ni maneno ya kaka kwa upande wa Abel, kazungumza mazuri ambayo yanaweza yakakutengeneza ubongo wako katika siku ya leo. Kuwa nasi Wasamalia, tunaendelea kufanya interview na watu mbalimbali, lakini tunaelekea kwa mheshimiwa mmoja hapa, kavaa suti kali kabisa, kaandaa. Je, ukumbini itakuwaje? Kama bichi tu yuko hivi kapendeza, je, ukumbini inakuwaje? Kwanza habari yako Faza.
Salama kabisa.
Bwana, Wasamalia TV wanataka kutazama kuungana nawe katika siku ya leo ya furaha ya Bwana Abel kutimiza kile kitu ambacho amekiandaa zaidi ya mwaka mzima. Umeipokeaje katika siku ya leo?
Nina furaha kubwa sana siku ya leo.
Ndio.
Yaani nimefurahi, yaani kuliko siku zangu zote za maisha yangu iliyopita.
Hii furaha yako iko wapi ili watu wanataka kufahamu?
Yaani furaha yangu kwa sababu ni mtoto wetu mpendwa wa kiume ametuongezea familia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana anakuwa na furaha kubwa sana. Naam.
Sasa unawaambia nini? Maana sasa hivi ndo wanaingia katika maisha yao, safari yao ya kuwa mke na mume. Unawaambia nini?
Mimi ninachowaombea ni kwamba ndoa yao iwe na utulivu kama ya Adamu na Hawa pale bustani ya Eden.
Yeah.
Hiyo ndio nahitaji ombi langu, ni kwamba Mungu aendelee kuwasimamia ili kwamba wawe na ndoa kama ya Adamu na Hawa ambao pia kwamba waliishi kwa upendo.
Ndio.
Na sisi wazazi tutafurahi sana tutakapoona kwamba wakiendelea kudumu katika upendo.
Sawa sawa. Bwana, huyo ni kwa upande wa Abel, naye kazungumza mazuri mazuri ambayo yanaweza pia ukaendelea kujifunza kupitia kwake. Lakini kwa pembeni tuko na bibi yetu kipenzi kabisa, yeye anasema siku ya leo naye pia tumsikilize kaipokeje. Shangazi, huyu ni shangazi ya mtu kwa upande wa Abel. Shangazi, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Hapa unatazamwa na Wasamalia live moja kwa moja. Kuna wateja wetu ambao wanakutazama kupitia Wasamalia TV, wanataka kujifunza katika siku ya leo.